Somo langu la leo linazungumza adui yako utajihusishaje naye? Adui yako. Unajua kuna maadui wanaouzi sana. Kuna watu ambao tena wakiwa ni washiriki wenzako inauzi zaidi. Awe ni mwanakwaya mwenzako anasumbua zaidi. Lakini lazima ujihusishe. Usipojihusisha ukafanya jambo fulani akawa ni bora zaidi kuliko alivyokuwa zamani, maisha yako na uzima wa milele kwako ni tabu sana. Lazima ufanye mambo ya ziada kama unataka kwenda mbinguni. Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo tutazungumza hiyo habari ya namna gani utafanya na adui yako, yule ambaye anakusumbua, ukifanikiwa anakukandamiza, anakuminya, hataki uendelee. Usipokuwa na la kufanya na mtu wa namna hiyo, mbinguni hutaenda. Kwa hiyo lazima usamehe, sijui mara ngapi, kwa kadri ambavyo inavyowezekana. Na adui mkubwa kuliko wote ni shetani. Shetani ndio anayeleta haya yote haya tunayoyafanya kusudi tushindwe kufanya vizuri. Na kama wewe unafikiria kusamehe ni rahisi, niulize mimi. Kuna wakati tukiwa wadogo, sio wadogo sana, maana sio zamani sana, ni mwaka wa 65 na 67. Baba na mama walienda kulima mpunga hapo Kikavu Arusha chini, wakalima. Kwa hiyo wakati wa likizo, mimi pamoja na kaka yangu mkubwa tukaenda kumsaidia mama kuhamia ndege, na mpunga ulikuwa unakomaa na ulikuwa ni mzuri. Kwa hiyo tukaamua kwamba sisi tukienda huko tunakwenda, alafu tunapenda kupiga makelele. Unajua tena kupiga makelele tulikuwa tunafurahia mno. Kwa hiyo siku moja asubuhi na mapema tukaondoka, mimi na mdogo wangu, mimi na kaka yangu. Mama bahati mbaya alikuwa ametangulia shambani asubuhi sana. Mama yetu ni mkulima, chapakazi, anapenda kufanya kazi. Sasa akatuambia hivi, mchana mkija mje na uji, mje na unga wa uji, mpike uji, mje nao uji kwenye semos tayari. Sasa sisi hatukutaka uji, tukagoma kuja na uji, tukaenda bila uji, bila unga, tukaondoka tukaenda tukachukua sukari, tukachukua semosi, tukaweka pale, tukaenda zetu shambani. Mama akarudi nyumbani, maana baba alikuwa anatoka kazini anakuja. Alipofika nyumbani, mama akaamua kutumia ule unga kwenda kupika ugali. Kila akipika ugali haushikamani, kila akipika ugali hauivi. Akajaribu, baba akaingia, akaja pale. Alipofika tu akamwambia, vipi mama? Akasema napika ugali haushikamani, napika ugali haushikamani. Alipo baba akauchukua, maana baba yeye alikuwa anafanya kazi ya upelelezi. Yeye ni mpelelezi na alikuwa ni mpelelezi maarufu, sio mpelelezi wa kawaida. Alipouona tu akasema okay, testi ni ndogo. Akachukua ule unga akaenda akawapa kuku. Kuku wa yule mama ambaye tumepangisha kwenye nyumba, na jioni yake ndipo tulipoenda kuomba unga wa kupikia ugali, na ndio akatupatia. Kuku alipogusa, kuku wa kwanza akafa pale pale, akigusa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, dakika 5 kuku zaidi ya 10 na kitu wa yule mama walikuwa wamekufa. Unajua baba akacheka sana, akasema aliyenileta hapa ni Mungu wa mbinguni, mwacheni huyo mama aendelee na shughuli zake.
Tukaenda tukavuna, tukaendelea na mambo ya mpunga. Huyo mtu wa namna hiyo ukutane naye. Huyo mtu wa namna hiyo ambaye alikuwa ana mpango wa kuteketeza familia nzima, mtu wa namna hiyo aje akae nyumbani kwako, ukutane naye, alafu Biblia ikuambie kuna kusamehe na kusamehe na kusamehe na kusamehe. Nataka nikuambie Biblia inavyosema ndivyo ilivyo na haina swali. Nani atakaye kwenda kuwasamehe watu waliowakosea? Nani atakaye kwenda? Isaya anauliza. Nani atakaye kwenda kwenye nyumba ya yule mama ambaye ni mkorofi, ambaye ukimwangalia unamwona hakufanyii vizuri? Nani atakaye kwenda? Na kama hutakwenda, Isaya anasema mimi nitakwenda kuwasamehe watu ambao wamenikosea. Mimi nitakwenda. Sikiliza nikwambie, katika masuala magumu ya kiroho mojawapo ni watu wanaouzi, halafu wasamehe. Ukiwasamehe umeshinda, usipowasamehe huendi mbinguni. Na ninazungumza kwa uhakika, nina ushahidi kwenye Biblia. Yaani kama wewe una adui hata mmoja tu, wala sio wawili watatu, wale waliokufanyia vibaya, kama unaye adui hata mmoja tu, hata kama alichukua bwana wako akamweka kinyumba, alafu ukakutana naye mtaani, kama huna mpango wa kumsamehe, mbinguni huendi. Mbingu tunakwenda kwa watu ambao wana tabia tofauti na dunia hii. Katika Mithali 24 fungu la 17 linasema hivi: usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Usifurahi. Tabia ya mwanadamu ni kufurahi pale unapoona mwenzako ambaye amekuuzi, ambaye amekufanyia vibaya, ameharibu biashara yako, ameharibu watoto wako, ameharibu Kristo wako. Tabia ya kawaida ya Mkristo ni kushangilia na kupiga vigelegele na kusema sawa, nitakutana naye na nikikutana naye nitamshughulikia huyo, sawa sawa sawa. Lakini bado Biblia inasema usifurahi adui yako aangukapo, usifurahi. Utawezaje kumtambua mtu asiye na nguvu za Mungu? Ni mtu ambaye hasamehi. Sisi tunaoshughulika na mambo ya familia, ukitaka kujua baba mwenye Roho Mtakatifu, la kwanza ni mtu ambaye anasamehe. Anasamehe, anasamehe, anasamehe. Huyo ndiye mtu ambaye tunaita ni mtu ambaye ana Roho wa Mungu. Utawezaje kumtambua? Biblia inasema kwenye Mathayo 6 fungu la 12, utusamehe deni zetu kama sisi tuwasamehevyo wadeni wetu. Utusamehe. Na unajua kuna vitu ambavyo ni vigumu kusamehe katika maisha. Ukiviangalia unaona huyu mtu kila wakati ukimuona roho inakata, utumbo unakata, amekufanyia vibaya, amekuuzi vibaya, sio kukuuzi tu, anataka kukuua. Lakini bado Biblia haina Kiswahili chochote. Inasema usipomsamehe yule, wewe mbinguni huendi. Anasema hivi, tusamehe deni zetu kama na sisi tunaosamehe waliotukosea madeni yetu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Hiyo ni Mathayo 6 fungu la 12. Kwa hiyo formula ya kusamehe. Kwa nini Mungu anatuambia tufanye jambo ambalo ni gumu sana? Kwa nini Mungu anatuambia hivyo? Kwa nini Mungu asingetuambia bwana huyu yeye akikufanyia ukorofi na wewe mfanyie ukorofi? Lakini Mungu anatuambia kile kitu kigumu kuliko vyote, maana hicho kitu ndicho tabia ya Mungu wa mbinguni. Ndivyo Mungu alivyo. Nataka nilikuwa najiulizia hivi, kama Mungu angeamua kila kosa ninalofanya anishughulikie mpaka animalize, ingekuwaje? Kuna siku nimeorozesha yamefika 200. Kuna siku nimeorozesha na kesho nimerudia. Nataka nikuulize wewe, nenda kajiangalie mara ngapi umemkosea Mungu, lakini bado Mungu anaendelea kukusamehe, anaendelea kukusamehe, anaendelea kukusamehe. Lakini mara ngapi wewe umekuwa na watu ambao umeamua hutawasamehe kabisa katika maisha yako?
Na unakuja kanisani kwenye zaka na sadaka, unakosea, Mungu anakusamehe, lakini yeye amekukanyaga tu kidogo na umekasirika, umesema huyu sitamsamehe, sitamsamehe. Lakini unakuja kanisani kwenye Pasaka upo, kwenye kila kitu upo, lakini unakuja kanisani lakini umeamua hutamsamehe milele zote, na umeamua hutamsamehe. Lakini unataka kwenda mbinguni. Juzi niliwauliza wangapi wanataka kwenda mbinguni, mikono ikawa yote wanataka kwenda mbinguni. Nataka nikuambie rafiki yangu, kuna mambo ambayo lazima uyafanye. Juzi nimewaambia familia yako lazima uipende, Sabato lazima uitunze. Nataka nikuambie kuna wale wenzangu wanaofikiria Sabato ni mchezo. Nataka nikuambie rafiki zangu, sisi tumetoka kwenye familia ambayo Katoliki ndio ilikuwa yenyewe, lakini tulijifunza tukaona Sabato ndio yenyewe, tukaingia Sabato. Sio kwamba hatuna akili timamu, ni Biblia. Hata kuna wale walioko hapa najua wanafikiria hivi Sabato ni kweli, Sabato ni kweli, Sabato ni kweli. Nataka nikuambie Sabato ni kweli, Sabato ni kweli. Kwa hiyo ukicheza nayo utakwenda na maji. Lingine ukicheza nalo ni la kusamehe. Cheza na kusamehe. Cheza na kusamehe. Mtu asipowasamehe, unajua Petro, nafikiri hii kama Pastor Peter ningemwambia aielezea angeelezea vizuri. Kisha Petro akamwendea Yesu. Petro ana kimbelembele. Akamwendea Yesu. Akamwambia, Bwana, hivi nikimsamehe mara saba, je, nisamehe mara saba? Unajua kwa Kiyahudi mara saba, hey, yani amesamehe amepitiliza. Ambia mara saba. Akienda hivyo anaenda kwa Yesu akijua kwamba Yesu atamwambia wewe utakuwa umefanya vizuri sana. Anambia utakuwa umefanya la hali ya juu. Utakuwa umefanya umepitiliza wote. Wewe umekuwa bingwa wa kusamehe. Lakini Yesu akamwangalia Peter, akamwambia Peter, wewe mimi nimeshakusamehe mara nyingi zaidi. Nimeshakuona ukifanya hiki, nimekuona ukitesa, nimekuona ukisengenya, nimekuona ukionea watu, nimeona ukiwanyima watu mishahara wale unaofanya nao kazi, nimeona ukiwadhulumu watoto wa kazi wale wanaofanya kazi nyumbani, nimekuona ukifanya mambo ya ovyo mengi na wewe, lakini nataka nikuambie 7 mara 70, 7 mara 70, samehe 7 mara 70. Peter akachanganyikiwa, Petro, kwamba 7 mara 70. Unajua, ngoja niwaambie rafiki zangu, hatukupewa moyo wa kusahau. Hatukupewa moyo wa kusahau. Hakuna ambaye anasahau hapa aliyefanyiwa vibaya. Hakuna aliyepewa moyo wa kusahau hata mmoja, lakini tumepewa moyo wa kusamehe. Haleluya! Yaani kuna mtu ukimwona, kuna mtu ukimwona tu unakumbuka yote aliyokufanyia. Yote unakumbuka. Hatukupewa moyo wa kusamehe, wa kusahau, tunakumbuka. Na mwalimu wangu mmoja aliyekuwa ananifundisha wakati nasoma degree ya kwanza, siku moja pale darasani bila mimi sijamkosea lolote, akaniambia this year you will never graduate. Wakati na credit zote, nina kila kitu chote, na nikiangalia mimi nafaa ku graduate, nikiangalia na kila kitu, lakini naambia I will never graduate this year. Hutapata mahafali mwaka huu. Nikamwangalia, nikaenda ofisini kwake, nikamwambia mwalimu, nimekukosea nini mpaka unaniambia kwamba siwezi kugraduate? Ananiambia sitaki kukuona, toka nje ya ofisi. Nikatoka, nikaenda nikapiga magoti kwa Mungu wa mbinguni. Ngoja nikwambie, nataka kufanya hadithi kuwa fupi. Yule mkubwa wake, kijana mmoja wa Kenya akaniambia, Pastor, twende kwa Dr. Moyo. Tukaenda kwa Dr. Moyo saa 7 za usiku. Tukamgongea, akaangalia akasema, why you are supposed to graduate this year. You have a lot of credit. Una kila kitu, unaweza ukagraduate. Akasema basi, okay, nataka nifanye hadithi kuwa rahisi. Nika graduate. Yule yule ambaye alisema kwamba sita graduate akapata scholarship ya kwenda Marekani, na akaambiwa Marekani lazima aje akutane, asainiwe na mtu ambaye anaitwa Fue. Fue ndo amsaidie.
Na akaambiwa asainiwe na Executive Secretary of the North East Tanzania Conference. Akaenda kwa mwenyekiti, akazunguka huko, mwenyekiti akisoma barua anaambiwa peleka kwa Fue. Anaenda kwa mhaziri, anazunguka zunguka, anapeleka, anaambia peleka kwa Fue. Yani kila mtu anayemzungukia anaenda anaangalia. Nataka nikuambie, ukifanya kosa dawa yake ni kuomba msamaha kwa Mungu wa mbinguni. Alipokuja kwangu mimi nilikuwa nimeshamsamehe zamani. Unajua, nikamwambia nenda kwenye kiti na secretary mkaandike hiyo barua alafu niletee, mimi niko busy. Go and write your own recommendation the way you like it. Nenda kaandike unavyotaka we mwenyewe. Akatoka akaandika, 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 akaleta. Nikamuuliza secretary, hakuna spelling error? Nenda, nenda, anambia piga muhuri. Hata sijaisoma, piga muhuri leta. Alafu alipokuja wala sikuisoma, nikaisaini, nikamwambia you go. Ngoja nikuambie faida yake. Nilipoenda Marekani alitoka kilomita 300 kuja kunipokea. Yaani wewe ukifanya mchezo wa kutokusamehe, anayepata shida kuliko wote ni wewe ambaye ukusamehe. Dawa ya kusamehe ni dawa ya kila kitu, dawa ya kila kitu, dawa ya kila kitu, dawa ya, ukitaka kupata baraka katika maisha. Unajua Petro anaenda anamwambia Yesu mara 7. Yesu anamwambia sizungumzi habari ya mara 7, nazungumza habari ya 7 mara 70. Maana yake ukimuona unakumbuka, unasamehe. Ukikutana naye barabarani unasema yule, lakini unasamehe. Ukikutana naye kwenye korido unakutana naye unaambia huyu nishasamehe. Sijui alinifanya nini, unakutana naye nishasamehe. Mara 70 zinapita, mara 700 zinapita, mara 1000 zinapita. Maana yake ile kwamba unasamehe bila kukoma. Ndio maana yake hiyo, kwamba utamkutana naye amekufanyia sana vibaya kuliko vyote. Nilikuwa nahubiri Mwanza, mama mmoja akaja akaniambia, Pastor, wewe hujafanyiwa ukatili, ndio maana unazungumza zungumza habari ya kusamehe. Kuna watu ambao hawafai kusamehewa. Nikamwambia hebu nitajie. Akaniambia, akaanza hadithi, hadithi njoo. Nikamwambia ukweli ukolee. Akaniambia wewe pastor, wewe unasema mtoto wangu, mume wangu amefariki, tuna binti mmoja tu peke yake, na huyo binti tukaamua asome, akasoma, akamaliza form 4, anafanya vizuri, akamaliza form 6, anataka kumaliza form 6. Akija nyumbani anakuja ananiambia kwamba mimi ni mjamzito, nimepewa. Alienda tuition, wakamtuition, akawa tuition D, akarudi yuko ana matatizo. Alafu mimi nimeuza vyote, nimemaliza kila kitu, alafu yuko nyumbani ananiletea hivyo, alafu ananiambia amepewa mimba na mwalimu yule pale, na yule mwalimu ana mke wake, na yule mwalimu ana dini yake, siitaki. Alafu niambie nitamsamehe huyo, mimi sitamsamehe. Nataka nikuambie sitamsamehe tena. Ngoja nikuambie, amempa mimba, amempa ukimwi na amemharibu kabisa. Maisha yote ya mtoto wangu hayako vile ninavyofikiria. Nikageuka nikamwambia Biblia inasema hivi. Maana unajua watu wabishi, usipambane na maneno yao. Wafungulie Biblia, waambie Biblia inasema nini. Biblia inasema usipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Iko vile vile, haina, ni black and white, haina maneno mengi, sina haja ya kukushawishi zaidi. Kama hutaki kusamehe, nataka nikuambie umejitengenezea kikwazo namba 1 cha uzima wa milele. Kama hutasamehe, kama una maadui kanisani, kama umetengeneza idadi ya maadui, huwezi kwenda kunywa maji kwenye nyumba yake na huwezi kufanya lolote kwa sababu unamchukia, unatamani afe. Nataka nikuambie watu wa namna hiyo, hata kama una mmoja tu, nataka nikuambie, haijalishi una cheo gani, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, kuna watu wanaouzi, lakini dawa yao ya kwanza ni kuwasamehe. Na kuna wanaouzi kweli. Mwingine anataka ufukuzwe kazi, anafanya kila anachoweza, kila unachofanya na kukanyaga, anataka ufukuzwe kazi, anataka uwe takataka. Bado Biblia haibadiliki.
Nilifurahia sana Pastor Peter alikuwa anasema haibadiliki. Haibadiliki. Yaani iko hivyo hivyo. Ilivyosema usiposamehe hutakwenda mbinguni, hutakwenda. Mimi nataka nikuulize swali. Ni mangapi ambayo wewe unataka usamehewe na Mungu wa mbinguni? Mangapi? Nenda kajiulize wewe mwenyewe. Nenda kaandike. Mara ngapi umezini? Mara ngapi umezini? Alafu unarudi kwa Mungu unamwambia nisamehe. Mara ngapi umeiba, umeiba, umeiba hela? Mara ngapi umechukua hongo, umechukua rushwa? Mara ngapi? Mara ngapi unaenda kwa Mungu na umevunja sabato? Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi umefanya mambo ambayo Mungu wa mbinguni hayataki kabisa? Alafu unakuja kwa Mungu wa mbinguni unaambia Mungu wa mbinguni nisamehe, nisamehe hapa nimeingiliwa. Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi umevunja sabato? Mara ngapi? Lakini Mungu anakuja na kuambia hata dhambi zenu ziwe nyekundu kama bendera, mimi hata ziwe nyekundu kama damu, mimi nitawasamehe, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Petro akachanganyikiwa. Ambia mara 70. Na najua hapa kuna watu ambao hawasalimiani. Kuna watu hapa ambao wanachukiana. Unamchukia kwa sababu eti sijui ni nani, na umewekea kiburi. Nataka nikuambie, kama unaweka kiburi, nataka nikuambie hujasamehe. Unajua kusamehe ni tabia ya mbingu. Kama wewe hujui kusamehe ni nini, nataka nikuambie kusamehe ni tabia ya mbingu. Na imenenwa, mpende jirani yako na mchukie adui yako, ni Mathayo 5 fungu la 45. Lakini Yesu anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hilo ni fungu la Biblia au ni fungu langu? Ni la Biblia. Na tena limeandikwa katika Mathayo 5 fungu la 44. Na nimekupa hilo liandike pembeni kwamba hilo fungu nimepewa. Tena lasema wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Nani ambaye ni adui yako? Kuna watu ambao wana maadui hapa. Wengine maadui zao ni wale wakati walipotaka kuingia kuwa Waadventista wa Sabato, waliwatesa, waliwadhulumu, wakawafanyia vibaya. Nakumbuka mimi mama yangu alipoingia kuwa Msabato, ilikuwa ni patashika, nguo kuchanika, ilikuwa ni ukoo mzima unaitwa. Lakini bado nataka nikwambie, hata kama walikusumbua kwa sababu ya dini yako, hata kwa sababu ya kumpata Yesu, huna sababu yoyote ya kuendelea kuwafanyia kiburi na kuwachukia. Ukifanya hivyo, wewe Ukristo wako ni sifuri. Unajua, Yesu anarudia alichokisema namna ya kuhusiana katika Agano la Kale, akimwambia ukimuona ng'ombe wa adui yako, punda wake amepotea, sharti umrudishie. Ukimuona. Lakini leo umuone mtu ambaye amekuuzi sana, mtoto wake anafanya ovyo ovyo huko mtaani, anambia wacha kakapate mimba huko, tena apate mbili. Yaani unamuongezea, unatamani aendelee kuharibika kabisa huko. Na Mungu anakuambia ukiona ng'ombe wa jirani yako amepata shida, mchukue, mrudishie. Mwambie Bwana nilimuona, akutukane. Mwambie nani kakutuma uniletee? Mwambie nimetumwa na Yesu, nifanye nini? Nikuletee. Mwambie wewe si unajua, mwambie mimi ninakupenda. Nataka nikuambie dawa ya ushindi ni kusamehe hata kabla hujaombwa msamaha. Nenda kamsamehe. Kuna kisa kimoja ambacho nakipenda sana kwenye Biblia. Kiko katika Wafalme wa Pili 6 fungu la 8 na kuendelea. Mfalme wa Shami alikuwa akifanya vita na Israeli. Walikuwa wanapambana na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake wakasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yaani alikuwa anaongea na wenzake, anambia kituo changu kitakuwa mahali fulani. Anaongea nao, anawaambia. Akifika pale mahali anakuta Israeli hawapo. Akafanya mara nyingi, mara ya kwanza, mara ya pili, anaongea na majemadari wake, anasema jamani, twendeni tukamtegeshee mtego sehemu fulani, alafu tutawakamata Israeli. Lakini mfalme wa Shami alipokuwa anashangaa, kila mtego anaotega anakuta Israeli hawapo. Kila mtego anaotega anakuta Israeli hawapo.
Basi siku moja akawaambia, mfalme akasema hivi, nenda, nataka, akawaita majemadari wake akamwambia, mtu yoyote yule msiponiambia nitawashughulikia. Nataka ni watu wote wale ambao ni makamanda, nyinyi ndio mnaotoa siri, wewe ndio unayetoa siri. Akawa mkali. Mmoja akamwambia mfalme, uishi milele. Kuna mtu mmoja katika Israeli kule ambaye yeye, wewe ukiwa unaongea na mke wako chumbani, anaenda anapeleka habari. Anapeleka habari, anamwambia plani zetu zote. Na hata huyo mtu aliyemwambia hivyo mfalme, sijui aliambiwa na nani, sielewi, maana Biblia haielezi. Lakini mfalme akasema, huyo anayetoa habari ni nani? Anamwambia nenda kamwite, nenda kamwite. Mfalme akatuma majeshi, mfalme wa Shami akatuma majeshi, maki alikuwa ni Elisha, anasema huyo nabii Elisha nataka aje hapa mara moja. Akasema nendeni mkamwangalie aliko mpate kumleta kwangu. Akamwambia yuko Dohan. Akatuma majeshi, alikuwa na majeshi mazuri, akatuma, wakafika usiku, wakazingira mji mzima ule ambapo Elisha alikuwepo. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake alipotoka nje akiangalia, akakuta dunia nzima ya majeshi imemzunguka, kila mahali imemzunguka. Akatetemeka, akaingia ndani, akamwambia mambo ni mabaya mzee, tumezingirwa, kona zote ni mbaya tu, kona zote ni mbaya. Akajibu akamwambia, fungu la 16 akasema, akamjibu akasema, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Unajua wapendwa, kuna wakati mwingi tunataka kujilipiza kisasi sisi, wakati kisasi chako unachotaka kufanya hakina nguvu kama ukimwachia Mungu afanye yeye mwenyewe. Wakati mwingine unawachukia watu, unataka wafe kwa sababu walikufanyia uadui. Nataka nikuambie, kama unataka raha kwenye Ukristo wako, ondoa maadui, leta marafiki. Walio maadui wafanye marafiki, waombee mema, waombee baraka za Mungu wa mbinguni, na wewe utabarikiwa. Elisha akamwambia wewe usiogope, hapa pana jeshi. Elisha akaomba Mungu akasema, Mungu, nakusihi mfumbue macho apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa majeshi ya farasi, majeshi ya moto yamemzunguka Elisha. Alipofunguliwa macho akakuta majeshi ya Mungu wa mbinguni yamezunguka pande zote, yamezunguka, anazunguka. Nataka niwaambie wale ambao watafunguliwa macho wataona kwamba adui zao hawana nguvu kama majeshi ya mbinguni. Wale maadui wanaokunyima tenda, wale maadui wanaokunyima kila kitu. Kuna wakati fulani nilipewa posti ya kwenda Ujerumani. Mmoja akaenda akafanya fanya ndivyo anavyofanya, akaichukua yeye. Mpaka leo hajarudi. Anaosha vyombo huko Ujerumani mpaka leo. Mimi nakula nchi na Yesu. Haleluya. Ningeenda ningebaki huko saizi ningekuwa nimeshachakaa tayari. Lakini hapa bado nina miaka ile 50 aliyosema kwamba sitafika. Bado nitafika tu kwa neema ya Yesu. Tena bila pressure ya juu wala ya chini wala ya katikati. Elisha akaomba akasema, Bwana mfungue macho. Mimi leo ninaomba Bwana fungua macho. Fungua macho watu tuweze kuona kwamba maadui hawana nguvu kama nguvu za Mungu. Fumbua macho, Mungu fungua macho. Wale ambao wana visa hawatembeleani, fumbua macho waone kwamba Mungu ana uwezo kuliko jana na juzi. Fumbua macho. Na alipotelemka Elisha akamuomba Bwana. Elisha akawaendea majeshi akamuomba Bwana, akamwambia Bwana, naomba uwape upofu hao watu, haya majeshi ya adui. Akamwambia naomba uwape upofu. Bwana akawapa upofu. Elisha akatoka nje. Nafanya kisa kuwa kizuri. Elisha akatoka nje. Unajua Elisha akawaambia nini? Akamwambia mnamtafuta nani? Akamwambia tunamtafuta Elisha. Akamwambia nifuateni, niwapeleke kwa Elisha. Akaenda akampeleka kwa mfalme wa Misri, mfalme wa Israeli. Wakafuata. Yaani wanaambiwa na Elisha, maki ni vipofu tayari. Ukiwa na Mungu unaweza ukaomba lolote Mungu akakupatia. Akampeleka Elisha akamwambia Hiyo njia mnayoiendea sio wenyewe, mjini huko pale. Akampeleka mpaka akampeleka Samaria. Na alipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho waone. Wafumbue macho. Walipofumbuliwa macho, wakajikuta wamezingirwa na majeshi ya Israeli. Wakaduaa. Mfalme wa Israeli, sikiliza mfalme wa Israeli aliyofanya. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige? Najua nyie mngeitikia piga. Niwapige, nyie mngeitikia piga. Lakini Elisha akamwambia maneno, akamwambia Mithali 25 fungu la 21 inasema, adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, mpe maji. Mfalme akawa anatekewa. Mfalme akamwambia hivi, nasoma Wafalme wa Pili 6 fungu la 22, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Sisi tuko tofauti. Ukimpata adui yako kwenye kona, lazima umshughulikie. Alikunyima kazi, ukimpata kwenye kona lazima umfukuze kazi. Ya adui yako ukimpata kwenye kona lazima umshughulikie. Ukipata nafasi hata unaweza ukampatia sumu afe. Ukimwona anaendesha gari unaombea gari lianguke. Yaani ukiona, nataka nikuambie wale wasiosamehe ndugu zao ni sawasawa na wachawi. Sawasawa na wachawi. Yaani kama wewe uko kanisani usamehe ndugu yako ni sawasawa na uvuta bangi. Yaani usiposamehe wewe una matatizo. Wanaosamehe ndio wale watakao kwenda mbinguni. Haleluya. Nataka niwaambie hayo maneno nikikunyoshea kidole kimoja, vingine vinasema fue. Kama una adui yoyote yule hata ni mmoja, hutakwenda mbinguni. Hata wale wanaokufanyia vibaya, wanaotaka ufukuzwe, wanaokusemea vibaya. Kuna wakati fulani walituandika kwenye magazeti kwamba tumeiba milioni 700 nini, hao wao ni marafiki zako hao, lazima uwaombee waokolewe. Kuna mtu mwingine anakuwekea figisu tu, anataka uondoke kazini. Hao usipowasamehe hao mbinguni huendi fue. Usipowasamehe huendi. Lazima Ukristo uzidi ule wa Mafarisayo na Masadukayo, ndipo ufalme wa mbinguni uwe mali yako. Hapana, hutaweza. Na naongea na Waadventista wa Sabato ambao wana maadui lakini hawataki kuwasamehe. Naongea na watu ambao wanajua habari ya ukweli wa neno la Mungu lakini hawataki kuufuata. Wanajua kabisa. Kuna wengine, kuna mmoja tulikuwa tunamwambia wewe ni Mwadventista Msabato wewe. Unajua ukweli wote, sema mimi Waadventista Sabato nawachukia, nawachukia. Ukimuuliza kwa nini, anasema aliambiwa na babu yake, sijui na babu yake huko aliambiwa na babu yake. Nataka niwaambie, kama unataka kwenda mbinguni, kuwa Mkristo wa kujitegemea wewe mwenyewe, kuwa Mkristo wa kujitegemea wewe mwenyewe. Angalia Biblia inataka nini. Na Biblia ikishataka, ifuate Biblia. Utakula nchi. Nataka nikwambie utakula na raha ukisamehe watu. Wewe pressure ya juu hupati, ya katikati hupati, ya chini hupati. Yaani wewe unakuwa unatembea tu. Ukiwaona watu wote unawaona vile, unawaona marafiki zako, ukiwaona watu wote unawashangilia. Ukienda huku wewe ni safi, ukienda huku wewe ni sawa, lakini wewe na mtu hata mmoja tu ambaye unamchukia akija mbele yako, nataka nikwambie dunia yote inabadilika. Dawa nzuri ni kuwasamehe wale wanaotukosea. Haleluya. Wangapi wanamwambia Mungu? Hiyo biashara ni ngumu. Kwa kweli ni namna gani? Ngumu. Sina visa vyote, naweza nikawaeleza visa vyangu. Mimi nimeshaandika barua zaidi ya nyingi za kuacha kazi ya uchungaji. Nimeshaandika. Lakini nimeenda nafika, anambia, kwa nini? Kwa ajili ya hii? Tena ukutana na wale wazee wanakuambia hii dawa yake ni kusamehe tu. Samehe, samehe utakuwa na raha. Unakuta unachukua unaichana chana unaenda unaiweka huko. Unaichana chana unaiweka huko. Mwingine unafikiria, unaangalia kabisa, unaona huyu anakuonea, lakini dawa yake hakuna dawa nyingine kusamehe, hakuna dawa nyingine. Usiposamehe huendi mbinguni. Nataka nikuambie, fue, hata kama unahubiri, usiposamehe mbinguni huendi, huendi.
Nenda. Lazima ujue kwamba hakuna dawa yoyote katika maisha yako ya kufanya uweze kwenda mbinguni kama una adui hata mmoja kwenye maisha yako. Wangapi wanaambia Mungu nisaidie? Kama mimi ninavyoomba. Naomba nisaidie. Kwa nini usisimame? Nataka tuombe. Tuombe pamoja. Lakini kabla ya kuomba, kuna wale ambao wanajua kabisa wamesikia neno la Mungu, lakini kiburi, inawezekana kiburi tu cha kawaida tu. Wameshasikia habari ya Sabato, wameshasikia utamu wa Sabato, wameshasikia ukweli wa Sabato. Yaani hata ukienda, ngoja niwaambie wale ambao wana sita sita kwa ajili ya Usabato, nataka nikwambie hata uite kiongozi yoyote yule, mwambie apinge Sabato kama ataweza. Ita yoyote yule. Na nataka nitoe wito, sitatoa mara nyingi. Kama Ukristo wako ulilegea legea kwa njia moja kwa njia nyingine, na katika makambi haya umekutana na Yesu, katika makambi haya Yesu amekutia moyo, katika makambi haya unasikia kabisa Yesu akiongea na wewe, unasema katika maisha haya ninataka nifanye mabadiliko makubwa, mabadiliko ya kiroho. Sitaki mchezo, sitaki kucheza na Ukristo, nataka kufanya mabadiliko makubwa, nataka Yesu awe mali yangu na mimi nikawe mali ya Yesu. Nataka nibadilishe, nataka Yesu aniokoe, nataka Yesu anibadilishe. Ndipo ninachotaka. Nataka kama wewe ulikuwa msabato lakini Ukristo wako ukaenda zigi zaga, kwenye makambi haya tutafanya ubatizo, kwenye makambi haya tutafanya ubatizo, kwenye makambi haya tunafanya ubatizo kwa ajili yako. Inawezekana wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuja kwenye mikutano ya Wasabato, au ulisikia muda mrefu, lakini leo unasikia kwamba Yesu anakugusa kwamba nataka nijiunge na hili kanisa ambalo ni la kweli la Mungu wa mbinguni. Wakati wimbo wetu utakapopigwa, ule wimbo wa familia, njoo mbele tena, usichelewe. Na nataka uje kwa haraka, uje kwa haraka, maana anayekuita ni Mungu. Njoo hapa. Ile timu yangu yote ambao walijitoa juzi kwa ajili ya ubatizo na wengine, njoo mbele, tunataka tuombe pamoja na wewe. Dada yangu toka, njoo hapa. Kijana wangu nakuita, njoo hapa, tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Wachungaji njooni mwashike mkono hao wanaokuja. Kama una rafiki yako ambaye unamuona ana sita sita, njoo naye. Bwana akubariki sana binti yangu. Bwana akubariki. Tunahitaji mtu mmoja tu, mtu mmoja tu. Yesu anataka mtu mmoja tu. Anakuhitaji wewe, njoo mbele. Usisite site, ninakusubiri wewe. Hatutachukua muda mrefu. Ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa ni mgumu. Yesu akikuita usilegeze. Inawezekana Ukristo wako ulikwenda ndivyo sivyo, ushirika wako ukaondolewa. Asante binti yangu, asante. Bwana akubariki. Bwana akubariki sana, njoo. Asante kaka yangu, ninakuona unaangalia nyuma, sio saa ya kuangalia nyuma, njoo mbele. Usione haya, usimwonee Yesu haya. Njoo mbele. Njoo. Yesu akikuita usifanye ugumu moyo wako. Ninakusubiri. Ninachukua muda kidogo kwa ajili yako. Yesu anakuita uje ujiunge na hili kundi, kundi la watakatifu wanaokwenda mbinguni. Njoo, usione haya, usiogope. Binti yangu, ninakusubiri. Yesu akikuita usifanye moyo wako kuwa ni mgumu. Kama una rafiki yako uko karibu naye, mshike mkono uje naye, usiogope. Njoo. Tunataka Yesu aokoe ulimwengu mzima na aokoe familia yako. Kama unataka kuponya roho yako, usisikilize, usiangalie mtu, njoo mbele. Tunataka tuite, njoo ukutane na Yesu, njoo uone. Tunataka tufanye maombi maalum sana kwa ajili yako. Na tutamwomba Pastor Mgwabi aje hapa tupatie ombi maalum sana kwa ajili ya watu hao. Njoo kwa furaha. Wakati Pastor Mgwabi akiomba, usisite site, wewe toka huko, njoo.
Njoo, usiogope.
Tuongoze kwa kila tutendalo.
Na ukiona umati unakusumbua, tukitoka hapa na wewe njoo tufuate kule tulipo.
Unganisha pale palipobomoka, leta amani, furaha na upendo.
Bwana awabariki sana. Asante sana kwa ajili ya kujitoa bila kuogopa. Umekuja mbele kwa sababu unampenda Yesu. Bwana awabariki sana.
Ukiokoa familia zetu, utaokoa ulimwengu wote.
Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana aokoe. Bwana aokoe familia zetu. Kwa kufanya hivyo, Bwana ataokoa ulimwengu mzima. Bwana awabariki sana. Asante mashujaa.
Familia ziwe ni udongo, chanzo cha amani na upendo.
Bwana awatie nguvu. Bwana awasaidie. Bwana awaimarishe. Bwana awape nguvu katika maisha haya.
Watoto wafundishe kutii kila neno litokalo kwako.
Bwana akufanyie vile, Bwana awafanyie mashujaa mliokuja mbele. Bwana awabariki. Bwana awatie nguvu.
Unganisha pale palipobomoka, leta amani, furaha na upendo.
Wakati tunaombea hawa, tuombee roho ya kusamehe katika maisha yetu.
Ukiokoa familia zetu, utaokoa ulimwengu wote.
Na Bwana atakufanyia mambo makubwa ukiingia moyoni mwa roho ya kusamehe. Pastor Mgwabi ataombea na lile sanduku na yale maombi tuliyoyafanya.
Unganisha pale palipobomoka, leta amani, furaha na upendo. Ukiokoa familia zetu, utaokoa ulimwengu wote.
Asante, asante. Bwana awabariki sana.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Bwana masaa haya mazuri ya mchana. Tunakushukuru kutupatia nafasi nyingine ya kusikiliza neno lako. Wewe ni Mungu unayesamehe, na hata ulisamehe sisi katika maovu mengi tuliyofanya, na hata mambo mabaya tunayowaza katika maisha yetu, na hata wakati mwingine tumewazia vibaya wengine ambao tumewaita ni maadui zetu.
Kweli.
Lakini neno lako limeweka wazi ya kwamba katika ufalme wako hakuna atakayeingia ambaye hakusamehe. Tuongoze kusamehe maadui zetu. Tuongoze kusamehe wale waliotukosea, hata kama tulifikiri ya kwamba yalikuwa ni magumu sana. Patie roho ya kusamehe ili tuwarejeshe katika zizi lako, lakini na sisi wenyewe tuweze kuwa huru kutoka katika makosa yetu. Wakati huu ulio mzuri tunajiweka mikononi mwako tena. Tukushukuru kwa ajili ya wana na binti zako waliotembea kuja mbele, wakitoa maisha yao kwako, wakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana, tunasema jina lako litukuzwe. Maamuzi waliyofanya shetani hatayafurahia, lakini Bwana tunaomba ukawapiganie. Tembee nao mpaka siku watakapobatizwa, sifa na utukufu viweze kurudia wewe. Waongoze kutembea katika barabara ya ushindi. Wapo wengine ambao bado wanasitasita katika mawazo mawili. Bwana, nafasi uliyotupatia ndio hii. Tunapoendelea kuomba, Roho Mtakatifu aendelee kuleta wasiwasi katika mioyo yao ya kwamba hakuna sababu ya kuchelewa. Masaa haya mazuri tunakumbuka pia barua zilizoandikwa na zikawekwa katika sanduku hili, maombi ya watu binafsi. Bwana, tunaomba uyapokee na uyajibu kwa kadri ya mapenzi yako. Pokea mioyo yao. Ziko changamoto nyingi zilizoandikwa humo. Inawezekana ni dhambi ambayo imekuwa dhambi sugu, dhambi za rafiki. Yawezekana ni mahusiano yaliyovunjika katika familia, katika ndoa na kadhalika. Yawezekana ni uchumi ambao sasa hauko vizuri. Katika yote hayo Bwana, na mengine ambayo hatuwezi kuyataja, lakini wewe mwenyewe unayasoma kutoka katika mioyo ya watu wako, ukafanye kwa kadri ya mapenzi yako. Tubariki, tupatie mchana mwema huu tena, turudishe tunapopumzika kwa ajili ya vipindi vya mchana.
Hivyo tunavyoomba katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen.